Hello, habari za saa hizi wapendwa ndugu jamaa na marafiki wa Babu Bidabida Online TV. Usisahau ku like, ku comment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninapotoa. Okay, kwa kimya cha muda mrefu sana, leo tuangalie na tutakuja kujifunza jinsi gani ya kumfahamu bundi. Najua watu wengi sana mnajiuliza ama watu wengi sana mlishawahi kusoma kwenye vitabu mbalimbali au watu wengi mshawahi kusikia mashehe mbalimbali wamekufafanulieni kuhusu maajabu ya bundi. Ila leo tutajifunza na tutajua kiumbe huyu ni nani na anatumika vipi na sifa zake nyingi na maajabu yake yepi na yepi. Leo tuangalie jinsi ya maajabu ya bundi anavyofanya kazi. Bundi ni mnyama mwenye macho makubwa sana, na sifa yake ya bundi akiwa ana, yani tuseme kuwa ana uwezo wa kuangalia pande zote atakazo yeye. Kwa mfano, kichwa cha bundi, shingo yake huwa haina kikomo. Ana uwezo wa kujizungusha hivi mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, tena ndani ya sekunde. Kwa hiyo ana uwezo wa kuona mbele, nyuma, pembeni na pembeni. Pia bundi ana faida nyingi sana. Kwanza, bundi kwenye kiza huwa macho yake yanawanga na yanatoa rangi ya blue. The way baada ya hapo, bundi kama bundi akiwa anataga, bundi ni anataga na ni ndege ambaye mwenye kuruka, ila ni ndege wa usili sana, anapenda sana kurukaruka usiku kwa sababu bundi ni ndege ama ni mnyama mwenye aibu kama simba. Bundi akiwa anataga huwa lazima katika mayai yake azungushie vijiti. Vijiti hivyo ambavyo vitakavyoweza kumzuia ama kuzuia kiumbe mwingine yeyote asione pahali anapotaga bundi. Na ndio maana ukimgumia bundi anataga ama sehemu anapolala bundi, basi hiyo ni bahati kubwa sana, kwa sababu bundi akiwa anataga lazima kuna vijiti atakuwa navyo anaviweka pembeni ya mayai yake. Inasaidia nini? Inasaidia kama nyoka, kwa sababu nyoka huwa anakula sana mayai ya bundi na ndege wengine. Kwa hiyo vile vijiti inamzuia nyoka asiweze kuona mayai ya nani, ya bundi. Pia vile vile binadamu ni mharibifu sana sana sana, wachawi ama majini. Anaweka vijiti vile kwa ajili ya kumzuia nyoka, binadamu asiweze kuona sehemu anayotaga. Una uwezo wa kupita hapa hata ukaona kwamba nyoka ama bundi ametaga hapa, lakini wewe ukapitiliza usione. Na pia kingine, ukiona jinsi gani ya bundi anavyomfungua ama amejizinga na kamba, kwa sababu bundi sifa yake kubwa akijizinga na kamba ama akifungwa kamba miguu, umemtegea mtego bundi, halafu umetokea bahati mbaya kanasa, basi ile kamba inakatika yenyewe kama yenyewe. Hii ni sifa mojawapo ya bundi. Bundi ni mwenye maajabu makubwa, ni ndege ama ni mnyama mwenye maajabu sana sana. Lakini kwa wale waganga ambao wanatumia sana mayai ya bundi, wanatumia kivipi? Kwanza, mayai ya bundi huwa yanatumika sana kwenye kutoa ndagu. Sana sana kwa hapa Tanzania ni watu wa Kigoma huwa wanatumia sana mayai ya bundi kwa ajili ya kuwapatishia watu utajiri. Wanawapatishia vipi? Kwanza, yai la bundi huwa linatoa utajiri, ila sio kila yai linatoa ndagu. Nikisema ndagu nieleweke kwa watu wa Kigoma. Ndagu niseme kuwa kwamba ni utajiri wa mashaka ambao usiokuwa rasmi. Sio, nimeeleweka? Na ndio maana sitoelezea kwa sababu ni wa mashaka sana sana. Wanatumia kwamba yai lile linatakiwa liwe na sifa takriban 6 au 7. Kwanza, sifa ya kwanza, yai lile ambalo utakalolipata liwe na alama ya msikiti au alama yoyote ya Kiarabu, mfano jina la Mwenyezi Mungu ama chochote. Au lina uwezekano wa kuwa na alama ya jumba la kanisa, au lina uwezekano wa kuwa na alama ya picha yoyote nzuri, jumba lolote zuri au jumba la zamani, au ina uwezekano wa kuwa na alama yoyote ama ya mnyama, mfano sungura. Basi yai hilo utakalolipata ndio yai lenye uwezo wa kutoa utajiri. Bundi ana uwezo wa kutaga mayai mawili matatu kwa uwezo wake yeye mwenyewe aliogaiwa na Mwenyezi Mungu, lakini bundi ni mtu msiri sana sana. Na bundi akifumba macho jua ndo kama anaona, na akifumbua jua ndo kama vile anaona. Na ndio maana watu wengi sana wanatumia yai la bundi kwa ajili ya kubashiri mambo yaliyopo, mambo yaliyopita na mambo yajayo. Watu wengi sana wa makasino ama watu wale wa kubashiri huwa wanatumia sana macho ya bundi, lakini sitoeleza kwa undani kwa sababu pia hiyo si nzuri. Tuangalie jinsi gani ya kuvuta pesa kwa kutumia yai la bundi kwenye biashara, kwa sababu watu wanahangaika sana kutafuta mivuto ya biashara, watu wengi sana wanahangaika kutafuta vitu vya design mbalimbali. Ukihitaji kuwa na mvuto rasmi, mvuto mkubwa sana wa biashara, yai la bundi basi linavuta sana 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 wateja. Hii nitatoa kama zawadi kwa wanafunzi wangu, hii nitatoa kama zawadi kwa Mashabiki zangu, lakini usisahau kwa like, kwa comment, share na kusubscribe channel hii ya Babu Bidabida Online TV. Pia usikose mafuta yangu ya ajabu ambayo mafuta hayo yenye uwezo wa kutibu maradhi yote kasoro uzee na uhai, pamoja na dawa yangu ya kisukari ambayo inaitwa Diabetes Remover. Dawa hii yenye uwezo wa kutibu kisukari na maradhi mengine yoyote yanayosababisha ugonjwa wa kisukari, pamoja na mafuta yangu kiboko ya mvuto, mafuta haya yenye uwezo wa kukupa wewe mvuto wa hali ya juu kabisa. Sasa tuangalie, ukifanikiwa kulipata yai la bundi. Yai la bundi hili hakikisha kwanza asifanikiwe kuliona mwanamke, sawa, aina yoyote ile. Ukiweza kupata hili basi hilo yai ni zuri sana, lakini jua ukiwa na yai la bundi umetangaza vita na wachawi ama na majini wabaya, kwa sababu yai hili linatafutwa sana sana na wachawi, yai hili linatafutwa sana sana na watu wabaya kama vile majini, kwa sababu yai hili linatumika kwenye mambo mengi mno. Ila ukifanikiwa kulipata yai hili, tafadhali liandike alifu mpaka ye. Ukishaliandika vile, unahitajika ulisomee barahati, sawa, zile herufi za Kibratini zile ambazo majina ya Mwenyezi Mungu ya Kilatini yako 28 yale, zile barahati, karidin, tatilih, tauran, muzjal, bazjal, zile tarqab, barshan, gharmash, zile mpaka 28. Utaisomea mara 41. Ukishalisomea mara 41 huku utakuwa unalifusha ambari nyeupe, utakuwa unafusha na udi ubani zuhura, utakuwa unafusha yani zile ubani nzuri nzuri za kuvuta kheri. Na kazi hii ifanye siku ya Alhamis, yani usiku wa Alhamis kuamkia Ijumaa. Baada ya hapo, chukua kitambaa cheupe kipya, liweke yai lako na pamoja na ambari nyeupe bandia pamoja, lifunge. Yai hili unatakiwa ukalichimbie ama ukalizike kwenye biashara yako, au kama uwezi basi weka katika drawer yako unayotunzia pesa. Faida ya yai hii, linavuta sana wateja, na ndio maana hapa Dar es Salaam kuna watu wengine hawana mvuto wote zaidi ya mvuto wa yai la bundi. Hangaika sana kutafuta yai la bundi ili mradi liweze kukusaidia. Ukiwa na yai la bundi basi hakuna mvuto mwingine wote utakaoingia zaidi ya huo. Ni mvuto mkubwa, ila kuna mivuto mingi, mfano mivuto ya mibuyo, mivuto ya mti wa mkoyo, kuna mivuto mingi, lakini mvuto huu ni mzuri sana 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 tena kupita yote. Ila tuangalie masharti yake ambayo kwa wale ambao wanayetafuta utajiri, kwa sababu una uwezekano wa pesa kuzikuta kwenye sanduku, sawa, ukiacha hii ya mvuto, lakini kwa wale ambao wanayetafuta ndavu wana uwezekano wakaambiwa lete sanduku na lete na yai la bundi. Kama wewe mwenyewe mwalimu analo yai la bundi, basi anamwambia wewe lete sanduku. Sharti la kwanza, hizi pesa madhara yake huwa hawaruhusiwi kuziweka benki, yani wanaziweka kwenye lile lile sanduku, na ndio maana hizi ni pesa za mashaka. Ila leo nakufafanulia ili mradi ujue, tafuta pesa kwa jasho lako, utafanya kazi, wala usipende vile mtelemko mtelemko, kwa sababu hizi si kazi nzuri na zina miko mingi sana sana kutafuta pesa hizi ambazo zisizokuwa na umuhimu wote. Masharti yake makubwa, pesa hizi utakazozipata usimpe kimada yoyote, wala usizitumie kwa zinaa. The way, baada ya hapo usimnunulie kilevi cha aina yoyote ile. Haya ndio masharti yake, na unatakiwa usaidie sana maskini. Hizi ni pesa ambazo utakazozipata kwenye yai la bundi. Utachagua mwenyewe unataka pesa gani. Kama wewe ni Mmarekani basi utagaiwa pesa za Kimarekani. Kama wewe ni Mswahilia basi utagaiwa pesa zako za Kitanzania. Kama ni mtu yoyote utagaiwa pesa za nchi yako, kulingana ukimpata fundi anayeweza kulitumia yai la bundi. Yai la bundi linatoa sana ndavu, lakini lina masharti mengi sana, wala usisubutu kulitafuta. Tafuta pesa kwa riziki yako, tafuta pesa kwa kazi yako hiyo hiyo ambayo wewe unayoitumia. Ila tujifunze kuangalia jinsi gani ya yai la bundi, jinsi kijiti cha bundi, kile kijiti chake. Tumetoka kuangalia yai la bundi, ila leo tuangalie kwanza kijiti kile cha bundi, vile vijiti vyake. Ukipata vijiti ambavyo bundi anavyotagia kuwekea pembeni ya ukuta wake wa mayai, vijiti vile vina uwezekano mkubwa sana ukiwa navyo wa kushika kufuli lolote na likafunguka pasipo kulifungua wala kuwa na key yoyote ile, na una uwezo wa kufungua vifungo vyovyote vile vya kichawi, sawa. Na ndio maana mzungu ama Mwarabu huwa anatafuta sana yai la bundi. Kwa nini anatafuta yai la bundi? Yai la bundi ananunua kwa gharama yote, hata kama umwambie milioni 100 ana uwezo wa kununua, kwa kutokana yai la bundi kwanza ukiwa nalo linalegeza nuksi kwenye mwili wako, yaani wewe utakuwa si mtu wa kutembelewa na mikosi ya hapa na pale. Pia yai la bundi kama utalidumbukiza ndani ya kisima cha mafuta, lina uwezo mkubwa sana wa kuvuta mafuta kutoka kwenye ardhi na kuleta juu. Mafuta muda wote yanakuwa mengi, yaani kisima hicho hakikauki. Hiyo ndo faida ya yai la bundi. Ndio maana mzungu anatafuta kwa hali na mali yai la bundi kwa ajili ya kwenda kudumbukiza kwenye visima. Akidumbukiza kwenye visima huwa linavuta sana mafuta.
Lakini faida ya yai la bundi kama nilivyotoa hapa, ukiweka kwenye sehemu yako unayotunzia pesa, sehemu hiyo hakika haitopungua pesa. Kadri siku zinavyoenda ndo kwanza pesa zinazidi. Yai la bundi lina faida kubwa mno. Ni sawasawa na kijiti cha bundi. Kijiti cha bundi endapo utakapojichanja nacho, kuna sehemu kwenye mwili wako ule unga wake unapakaa. Ukishapakaa ama unachanja, hakika ukishika tu, kwa mfano kama hii, na haya ni mafuta yangu ya ajabu. Kama haya mafuta yametengenezwa kishirikina, basi ukiyashika huwa yanapasuka kati kwa kati. Hiyo ndo faida ya yai la bundi. Ina maana hautolishwa sumu yoyote ya kichawi, yani sumu yoyote ile ya aina yoyote hapa, hata kama iwe hii imetoka kwenye maabara, ina maana ukiekewa kama ina sumu kweli na ulikusudiwa mtu akuue, basi ukiishika tu inakatika kati kwa kati, jua kabisa hiyo si nzuri. Lakini pia vile vile ukiwa na kinga ya yai la bundi, ina maana kuwa kwamba ya kijiti cha bundi, ina maana ya kwamba una uwezo wowote wa kukatiza sehemu yoyote pasipo mashaka, na una uwezo mtu ukafungwa na kamba ama ukafungwa na nyororo na zikakatika wenyewe pasipo wewe mwenyewe kuzikata. Yaani kitendo cha kusema katika na zinakatika. Hizi ni faida ya nini? Ya yai la bundi pamoja na kijiti cha bundi. Tuangalie jinsi gani ya kupata spirit, yani nguvu, maono kwa wale waganga ambao wanaitafuta sana njozi. Sawa? Njozi hizi unazipata vipi? Kwanza inahitajika uwe na jicho la bundi. Jicho la bundi utalipata vipi? Sielewi, kwa sababu kuna watu ambao wao kazi yao ni nini? Ni kuharibu maisha ya wenzi wao. Mada hii tutafundisha katika somo lijalo episode 2, kwa sababu leo tuko katika kionjo cha maajabu ya bundi. Lakini bundi jua kuanzia yeye, manyoya pamoja na vijiti vyake huwa na faida kubwa. Lakini manyoya ya bundi huwa yanatumika kwenye kufukuza mapepo, mashetani, majini wabaya pamoja na uchawi wa aina yoyote. Ina maana ukiwa na dawa zako ambazo za kufukuza uchawi kwenye mwili, ukichanganya na manyoya ya bundi, basi hakika dawa hiyo itakuwa na nguvu maradufu. Ni sawasawa mtu mwenye majini alafu akasomewa kisomo cha rukia, hakika mtu huyo atakuwa mwenye kupona kwa wepesi sana sana. Ndugu yangu, usisahau ku like, ku comment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Usikose channel yangu mpya inayoitwa Othman Khan TV, ambayo channel hiyo inapatikana YouTube channel, na pia nimeanzisha grupu la malipo ambalo grupu hilo utalipia shilingi 5,000 na baada ya kila mwisho wa mwezi utakuwa unalipia shilingi 2,000 kwa ajili ya pesa ya ada. Pia mimi napatikana Dar es Salaam Imbuza kwa Mama Kibonge. Fika hapo, ukishafika ulizia Nyabantu Car Wash ambayo njia panda ya Kitunda inapatikana msikitini. Ukishafika hapo uliza duka la madawa ya asili la Babu Bidabida, basi utanipata na utanipata hapo, na dawa zote utazipata jumla na rejareja. Duka hilo ni la jumla pia na rejareja, dawa zote utazipata. Na mimi mwenyewe ukinihitaji pia utanipata hapo, ila nipigie simu kwa namba za simu zifuatazo: 0692 00 83 83, 0692 00 83 83. Napatikana anytime, ila ukiona sipokei simu basi jua nina kazi tu, ila muda wote huwa napokea simu. Piga piga tena, ukiona sasa hivi sijapokea, kaa baada ya nusu saa piga tena, au dakika 15 piga tena. Ukiona sijapokea basi kaa tena baadaye piga. Jua nina kazi nyingi, lakini nitajitahidi kuzicontrol ili na nyinyi mpate mliokuwa mbali, kwa sababu hamwezi mkanifikia, ila maswali yenu mtaniuliza. Ila kama una swali lolote dondosha chini ya comment hapo, nitakujibu kwa wakati. Ila kama una shida binafsi basi nipigie simu na mambo yote yatakuwa sawa kabisa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa vizuri. Asanteni sana na kwaherini sana. Tukutane katika somo lijalo.